Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV. It is the beautiful time. Karibu uweze kuungana sisi ili kusudi tuweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tumeandaa siku hii ya leo. Ni kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya siku ya jana dhidi ya Simba Sport Club na Wydad Casablanca ya kutoka kule nchini Morocco. Wydad akipigwa bao mbili kavu kama kasimama mbele ya dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, hatimaye Wydad ameweza kumkuta. Hajawahi kumkuta makubwa kama haya, lakini leo hii yameweza kumkuta makubwa zaidi baada ya kuchapwa. Willy Essomba Onana, Cristiano Ronaldo wa Bongo, hivi sasa ndio jina lake la utano hilo, akipiga bao mbili ndani ya dakika chache tu anaweza kuziweka kambani na anayefanya Simba Sport Clubs kuongoza mechi hii na kisha mechi hii kumalizika ikiwa hivyo hivyo kwa mabao 2-0. Mnyama Simba akikwea nafasi ya pili na msimamo unasoma ASEC Mimosas mpaka hivi sasa na pointi 10 baada ya kushinda mechi dhidi ya Jwaneng jana kwa kumfunga na Jwaneng Galaxy mabao 3-0. Mnyama Simba akimfunga Wydad mabao 2-0 kwenye uwanja Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, watu walikuwa hawaamini zaidi kwenye kiwango cha Willy Essomba Onana, lakini ilikuwa ni swala la muda tu. Hatimaye hivi sasa mambo yameanza kujipa. Mwamba ameanza kuonesha namna gani alivyo bora, namna gani anavyoweza kuscore. Siku ya jana kikweli ameweza kuiokoa timu kwa kiasi kikubwa sana, kucheza lakini pia kufunga magoli, yes, na kuifanya timu iendelee kung'aa, iendelee kushine, hatimaye kumaliza mchezo ukiongoza mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, ambao pia mechi ya jana ilikuwa ni fainali kwao. Walitakiwa washinde mechi hii kusudi waweze kufufua matumaini. Hivi sasa wamebakiwa na game mbili kati ya ASEC pamoja na Jwaneng, pia watacheza wao kwa wao, lakini game hizi mbili inabidi ashinde zote. Hata kama akishinda zote atakuwa na pointi, atakuwa na jumla ya pointi 9. Je, swali ni kwamba ataweza kushinda zote ama mechi hii itakuwa na ugumu gani? Kwa hivyo hilo ndio swali, lakini Simba pia inabidi ashinde mechi zake zote, ASEC pamoja na Jwaneng Galaxy. Kwa hivyo mziki unakuwa ni mrefu zaidi, mlima unakuwa ni mrefu zaidi kwa mnyama Simba. Licha ya kuwa yuko nafasi ya pili, lakini bado ana fainali nyingine moja dhidi ya ASEC kule Ivory Coast, alafu baadaye atakuwa na fainali ya kumalizia dhidi ya Jwaneng Benjamin William Mkapa. Hiyo itakuwa mwakani Februari 23. Mechi ya ASEC na Simba itachezwa huko ugenini. Kwa hivyo tutaweza kuona Simba anakaa kwenye position gani, anamaliza nafasi ngapi kwenye kundi. Jana liliendeshwa zoezi la kuomba msamaha wachezaji, ambapo tunafahamu wakati timu ikifanya vibaya mashabiki wa Simba waliwabeza sana baadhi ya wachezaji kutokana na performance zao kuwa mbovu kama ya Essomba Onana pamoja na Ayubu Lakred. Ahmed Ali kupitia ukurasa wake aliweza kufanya hivyo uwanjani kwa Mkapa pale, na akaweza kuendesha zoezi hilo. Anasema nimeendesha zoezi kuwaomba msamaha wachezaji wetu tuliowabeza, ambapo ni Onana pamoja na Willy Essomba Onana. Kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Simba. Huyu anasema Simba wenzangu gonga like hapa jamaa. Anasema hilo ndio semaji la kafu, inajua mpaka linajua tena. Anasema ila twendeni mbele turudi nyuma, combination ya Chama, Onana na Kibu ni fantastic sana. Anasema da, hii nchi kosa vyote, sio bando hata la VPN, ili mradi tu uwe online uenjoy. Anasema Simba, so great things done, the Almighty God bless Simba for the next match. Anasema mimi namuomba Onana na Ayubu tu, hao wengine sijawahi kuwasema hata kwa bahati mbaya. Anasema tushajaza form ya msamaha semaji. Anasema akili za semaji kama zangu tu. Anasema ukishinda unatamba, yani unatakiwa utambe hadi wanune. Anasema Onana nisamee, mimi ni mmojawapo watu nilikuwa na kutukana on social media. Anasema nimemkuta Mkude analia chooni. Anasema Ahmed Ali, wewe ni shida na leo una haki ya kusema. Okay, sawa. Kumekuwa na comment nyingi sana. Anasema Onana tusamee, sie tumekosa sana, tusamee sisi. Anasema Ayubu na Onana mnisamee. Anasema semaji la kafu na wale mashabiki wa Mbagala waliosema watakupiga kesho asubuhi wa kuombe msamaha. Anasema mfu kazika mfu mwenzie anatamba. Anasema ila Onana na Ayubu watusamee kabisa.
Anasema na kuna baadhi ya wachambuzi waombe msamaha pia. Anasema kwa hiyo semaji, wewe ndio unatoa msamaha. Anasema ukikutana na Simba ambayo haijalogwa na Yanga utaipenda. Anasema semaji tunaye bado, na wale waliosema watakupiga Mbagala tuwafanyaje? Anasema mi Onana na Ayubu wanisamee, maana sijawahi kuwafagilia hata siku moja. Nikiona Onana uwanjani huwa ninafanya shughuli nyingine. Anasema Ayubu tusamee. Anasema ukitoka hapo semaji pita pale kwa Gongowazi nao wakaombe msamaha. Anasema mashabiki mliotususia timu mnajisikiaje sasa hivi? Anasema semaji una mdomo sana. Anasema Kapombe kachoka kweli bana, hatumuombi msamaha. Anasema naomba msamaha kwa kila mtu, ila mi sikusema Shabalala mzee wala Chama mvivu. Anasema Ayubu na Onana naomba mnisamee. Anasema Official Mohamed anasema hii kali kuliko. Anasema msemaji anayetambua atumii povu kuzungumza na watu wake. Semaji huna baya kabisa. Anasema Ahmed Ali niombee msamaha kwa Onana, kwa kweli sikuwa namuelewa mimi. Huyu anasema umesahau na Mangungu watusamee pia. Anasema ndo tutese kama hivi jamani. Anasema Ayubu na Onana wamewafunga midomo wengi sana leo. Anasema hakuna kulala. Yes. Anasema akili zako na mashabiki wenzio zinafanana. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Naendelea kuzipitia hapa. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako hapo ili kusudi tuende sana. Anasema mimi pia naomba unisamehe, niliwasema vibaya huku au nipigwe viboko 50 mbele ya hadhara na serikali isingilie kati. Yes. Okay, comment nyingine anasema kama uko single okay, sawa, tuna shida nayo mambo bana. Anasema mimi hapa Mrs Onana tumewasamehe. Anasema naamini kwa Onana umeniombea msamaha na mimi. Anasema haya yote ameyataka Eto'o walomuita Chama mvivu, mmeonaje leo? Anasemaje semaji una mambo, nimecheka sana. Anasema Ahmed Ali unatumia hii kutunyoosha na kulipa kisasi au sio mwanetu? Anasema yani kweli hao makolo unawaambia ombeni msamaha kwa waliomuita Shabalala mzee wao. Anasema tena Ayubu tusamee. Anasema inabidi Ayubu na Onana wanywe more extra leo. Yes, hizo ni comment. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu, kwa sababu mambo ni mengi sana. Shusha comment hapo ili kusudi tuweze kwenda kwa pamoja kwenye kila hatua ambayo tunaipiga. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Mashwishu TV, the brand of East Africa. Oh yes, uwe na wakati mwema na uwe na utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinafuata kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa.